Mwigizaji na mfanyabiashara Faiza Ally ameweza kutumia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram kuomba radhi kwa kile ambacho alikuwa amekifanya. Hii ni baada ya siku ya jana ambayo ilikuwa ni tarehe 4 ya mwezi wa 6 mwaka 2022 kuingia Insta Live na kumtusi mke wa Sugu ambaye anafahamika kwa jina la Happiness. Tunafahamu kama Faiza na Sugu walibahatika kupata mtoto mmoja anayefahamika kwa jina la Sasha. Sasa Faiza anadai kwamba mwanamke huyo ambaye ni mke wa Sugu amekuwa akionyesha mapenzi feki kwenye mitandao ya kijamii juu ya mtoto wake Sasha, lakini kiuhalisia hana hayo mapenzi ambayo anaonyesha kwenye mitandao ya kijamii na mabaya mengi ameshayafanya kwa mtoto wake Sasha. Sasa leo hii ikiwa ni tarehe 5 ya mwezi wa 6 mwaka 2022, Faiza ameweza kutumia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram kuomba radhi kwa kile ambacho amekifanya siku ya jana, kwa kusema kwamba zilikuwa ni hasira tu kwa kile ambacho amekifanya, na kama mama kwa upande wake ameumia sana. Lakini pia msamaha huu ameweza kutoa kwa sababu watu hawafahamu nini ambacho kinaendelea ndani kati ya familia hizo. Na kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, Faiza ameandika, mimi kama mama nimetukana kwa hasira toka juzi, nimeomba picha ya mwanangu ifutwe. Baba yake amepigiwa, mke wa baba yake amepigiwa, lakini hawakunisikia. Nimemtumia mwanangu aombe kwa mama na baba wafute, hawakumsikia. Kama mzazi ambaye simpendi huyo mama, sijapenda amposti mwanangu. Naamini angekuwa mwenye mapenzi, anao uwezo wa kumshawishi baba atoe child support. Mwanangu hatunzwi na baba yake wala huyu mama yake. Mama hana mapenzi ya dhati. Mwanangu akiwa Mbeya hata chakula hapati kwa wakati, na baba yake anajua hilo. Kuna kipindi wakati baba yake yuko jela nilazimika mimi niko Dar kutuma hela ya matumizi Mbeya, na alikataza mwanangu afike kwa baba yake wala hotelini, akaishia kwa bibi yake marehemu. Na kiukweli bila mimi kusoma dua na kuomba, nina uhakika baba Sasha angeshamsahau mtoto. Yani kiufupi kuwa anamsahau miezi. Tukiomba sana mtoto asitengane na baba yake, ndio anaibuka tena. Ada ya shule inapata tabu sana mpaka walimu na sekretari wamtafute baba. Nikifikiria hayo yote napatwa na hasira kujifanya wao kuonyesha mapenzi kwenye mitandao. Ninayo imani kubwa wanamtumia mwanangu kwa sababu ni mtoto mzuri na smart. Hayo matusi na hasira zote ni kwa sababu ya vipindi vigumu ninavyopitia chini kwa chini bila watu kujua. Juzi kwenye event ya baba yake kamsukuma mwanangu kaanguka na bado anamlazimisha akalale. Leo hii mwanangu katrendi ndio umtumie. Sasha huwa ana birthday na anaenda kwao Mbeya, mbona hajawahi kumposti? Kwa nini juzi nimechukizwa sana? Ujumbe huu nimeandika, nataka muelewe ninayopitia. Naomba samahani kwa Watanzania wote kwa matusi niliyotoa, ni hasira tu, naombeni msamaha. Huo ndio ujumbe wa Faiza Ally kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, akielezea kile ambacho kinaendelea kati yake na mke wa Sugu pamoja na Sugu mwenyewe. Familia yake na yeye imeonekana kwamba kutokuwa sawa kabisa kwenye swala zima la malezi ya mtoto, na amesema kwamba Sasha hapewi mapenzi ya baba na mama kama vile ambavyo wamekuwa akiyaonesha kwenye mitandao ya kijamii, na hayuko tayari kuona mtoto wake akitumiwa. You can drop your comment hapo chini kutokana na kile ambacho kinaendelea kati ya familia hii ya Faiza Ally na Sugu ambaye kwa sasa hivi ana mke mwingine anayefahamika kwa jina la Happiness. Bye bye.